Watu wanne wamefariki dunia baada ya kuangukiwa na mwamba katika mgodi wa Al-Qaeda uliopo wilaya Ulanga mkoani Morogoro. Mkurugenzi mtendaji wa mgodi huo aliyefahamika kwa jina Betoldi Matambara amesema kuwa wakati marehemu hao wakiendelea na shughuli zao za kila siku ndipo mwamba huo ulikatika na kutoka umbali wa mita 50 hadi walipo.
Jana mnamo majira ya jioni saa 10, wakati kazi zikiendelea katika mgodi mmojawapo kati ya migodi yetu mingi almaarufu kama mgodi wa Al-Qaeda, wafanyakazi wakiwa kwenye kazi zao za kila siku, haitokea ajali ambayo ilisababishwa na kukatika kwa ngema ya mwamba na kuanguka chini, ambako palikuwepo na watu wanane, ambako watu wanne walifikiwa na mwamba huo na wakafariki. Ni ajali tu ya kawaida ambayo inatokea kwenye mazingira ya kazi, lakini haikusababishwa na ama mvua ama kitu kingine chochote. Ni mtikisiko tu ambao umejitokeza kwenye mwamba na ukakatika na kuanguka chini, na kwa bahati mbaya palikuwepo na watu, basi ndiko mauti ikawakuta.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema kuwa kwa sasa uchunguzi zaidi unaendelea.
Kati yao 8, watu wanne walipoteza maisha, waliweza kufukuliwa na kuwa wamepoteza maisha na wameweza kutambulika kwa majina kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza anaitwa Ishiwa Kadege, yeye ana umri wa miaka 30, ni mchimbaji na makazi yake ametokea mkoa wa Tabora. Lakini bwana Ismaili Bashir, yeye miaka 35, mchimbaji mkazi wa Arusha. Steven Mpiondi, yeye ana miaka 34, ni mchimbaji naye mkazi wa Ulanga pale. Mtu wa nne ni Shabani Andrea, ana miaka 34, mchimbaji, yeye ni mwenyeji wa Masasi mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo miili yote watu wanne bado imehifadhiwa kwenye hospitali ya Ulanga. Lakini watu wanne wenyewe walijeruhiwa, wameshatibiwa na kuweza kuruhusiwa baada ya kuwa wamefukuliwa kule.